Hako na kichwa ngumu kama ile karai ya kupika chapati. Rashid, ukijifanya kuwa mfupa huwezi lalamika kwamba mbwa wanakugombania.
Rashid, na wakati tunakuja kipindi hiki ya maskani, ni vizuri pia uambie wageni wako wasitumie methali mingi misamiati.
Goodbye.
Kumekuwa na mwenendo na tabia mbovu ambao viongozi kama Cherargei wanachukulia Wakenya kama kondoo, kutuaminisha kwamba adui ya kondoo ni simba, mwishowe kuja kuchinjwa na mchungaji. Na ukiangalia sana sana kila kitu tunachosema unasikia ni siasa. Kama hili jambo tunaongea hapa, Rashid, ukiomba sabuni kwa jirani ambaye ako na kipara kama Cherargei, akupatie sabuni ambayo iko na unywele, hana una ruhusa kuuliza unywele umetoka wapi. Utakaa tu kikisia. Sisi tumepewa karantini na Amerika.
Baada ya kutumia sabuni ama kabla?
Tumepewa karantini na Amerika, wameleta vifaa, hatuna ruhusa kuuliza itakuwa inafanya kazi kivipi. Na yapo ndio tuko.
Lakini kuna mara mbili.
Kwa sasa
Je, swali moja, mliuliza ama mlifanya maamuzi moja kwa moja na mkaanza kushtumu?
Sasa
Kwa sababu nafikiri hapo ndo kuna je tu.
Rashid,
Naam.
Ujue kwamba ndio maana sheria inasema kuwe na ushiriki wa umma ambao sahihi Senator Cherargei amesema haiwezekani, kwa sababu tunafaa tuondoe hilo dhana la kwenda kuuliza kwa kuelezewa,
Mlishtumu bila kuuliza.
Si ndio?
Lakini kama mbunge yenyewe haijaambiwa. Sasa ni nani anafaa kuuliza?
Iliambiwa jana.
Hata wabunge wengine ambao wako hapo pia walikuwa wajui, na ndio maana wakamwita waziri wa afya kuja kuelezea, hata kama alikuja na kimburi, hako na kichwa ngumu kama ile karai ya kupika chapati.
Point of information.
My Lord, I wonder.
Nadhani hii serikali ndio itakuwa ya kwanza kuleta ugonjwa nchini, kwa sababu serikali nyingi zimekuwa zikipambana kumaliza ugonjwa. Na niseme kama kulikuwa na, kama ningeulizwa kama seneta wa Kirinyaga, ningesema kwamba kama kituo kama hicho lazima kingejengwa hapa, kingeletwa katika Ikulu, kiwekwe huko ndani. Wale watu ambao wanaunga mkono kama Cherargei awe ndo anaenda kuwapokea watu wa Ebola wakifika hapa.
Ndio.
Ningetaka kuona mbunge kama Sudi ndo anaenda kuwapatia chakula. Ningengojea nione kama Waiguru ndo anawaimbia ngojera na kuwaimbia mashairi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wametulia.
Uzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Rashid, nikwambie kitu moja. Na sijui hili jambo wewe unalishika vipi, lakini mimi kuna venye nalishika.
Naam.
Jambo la kwanza, nchi hii sahihi, nenda kwa matibabu, tumeshindwa kudhibiti ugonjwa wa malaria.
Naam.
Hii si mara ya kwanza.
Stawi zaidi ukilinganisha na mataifa mengine. Kenya imestawika katika masuala ya afya na usalama wake na ukaribu wake, ndio maana ikawa chaguo bora.
Lakini haijamaanisha kwamba tuletewe kifo.
Nafikiri kwa sababu Mheshimiwa Maanzo amekuwa busy na siasa za upinzani, labda nitaomba speaker wa bunge la Seneti, kwa sababu yeye si member wa health, ainkuwe included na committee ya health, tumtafutie ile protective gear azione sisi karantini 23.
Hakuna na ugonjwa haijafika protective gear ya nini na ugonjwa haijafika?
Kama anavyosema Cherargei kauli yake ya mwisho, kimtazamo wake anasema tuache kuweka siasa katika swala muhimu kabisa la afya.
Ya afya.
Hebu nikwambie Rashid, eh?
Andika hii.
Unajua uongozi ni tofauti na sana sana mitazamo ni tofauti na mitazamo sio siasa. Ujue ya kwamba sisi na akina Daniel Maanzo na wengine mpaka tuongee, kwa sababu kwa kawaida wakiungana hivyo na tukose kusema lolote, mambo mengi haitaenda sawa. Na ndio maana unasikia tunaambiwa tunafanya siasa, lakini haidhuru kwamba hiyo ni umoja wa panya ambao haustui paka.
Unajua hao wanapinga na hao wenyewe hata si watu wa military, hata si watchman.
Ruto na Duale si madaktari na wataki kusikia madaktari yao. Hata pale kwa bunge huyu daktari Nyikal, kama umsikii Nyikal na ni mwenyekiti wa afya na yeye ni daktari na anasoma, sasa utasikiza nani?
Kala. Ni mwenyekiti wa afya.
Hata malaika akija utasikiza. Afuati sheria.
Unajua
Afuat
Afuati sheria, amevunja sheria.
Hiyo sawa. Unaweza
Rashid, wakati naongea nipewe nafasi pia niongee, kwa sababu wakati naanza kuongea ndo naona
Afuati sheria.
Lakini usitumie misamiati ya kutupotesha.
pia ndio Cherargei anaanza kuwa na mihemko.
Rashid
Na ndio nasikia mbunge imekataa, lakini sababu Mheshimiwa Ruto anaendesha nchi kwa kifua, asikii la mwadhini wala ya mteka maji msikitini. Mama. Na Duale ni namna hiyo, yani ni dictatorship mpaka wananchi waangamie. Na hiyo ndio tunasema lazima wananchi wa Kenya wapeleke Ruto na Duale nyumbani kwa kura ambayo inakuja.
Tunaona hii ni siasa.
Maana ni mtu asikii chochote.
Wanaendanga nyumbani kila siku.
Ni muhimu sana habari itolewe.
Wako nyumbani wanaendanga.
Hata wale wakati mimi niliangalia wakati.
Tunaona hii ni siasa.
Ngoja nimalizie. Niliangalia vizuri na nikamfuata Mheshimiwa Duale jana. Ni kumsumbua tu alimsumbua Jeff Koinange. Na hakuna kitu chochote alijibu, ni kuweka lazima hata hiyo sheria alisoma yote ni ya kupotosha hiyo sheria.
Get ready, get ready, get ready.
Hiyo sheria inasema yeye ako na wadhifa na kitu kienda mbaya ni yeye tutalaumu. Kwa hivyo sheria haimkubali, hiyo ni sheria kidogo sana chini ya katiba.
Ndio anazuia asiende mbaya.
Katiba ndio inaongoza na katiba inasema jambo lolote hata kama ni kwa dharura uliza maswali. Public participation ingeulizwa madaktari kwanza. Mbona hakuna daktari wa Kenya anajua?
Kuna
Kwani Duale na Ruto ni madaktari?
Unajua, Hukusikia 2014 Kenya
na kuna na,
Hata mlisema, hata walisema hata watasikia koti, hawatasikia chochote mpaka Wakenya waanze kuangamia.
ilituma 233 kwenda kusaidia mambo ya Ebola.
Kuna swali.
Hii ni madharau, anatakana kuomba msamaha. Kwa sababu kusema madaktari wa Kenya hawajui kupambana na Ebola, hii ni aibu sana.
Madaktari walisema hawajui.
Na madaktari hata wale wanatoka Makueni.
Sijasema. Nimesema wao wenyewe walitoa taarifa. Madaktari walitoa taarifa.
Madaktari hata ukiona ule kiongozi anaitwa Peterson
Wakasema hawakuhusishwa na wakasema ni makosa kuleta Ebola.
Kuna swali nitawauliza. Kuna swali
Uliza swali.
Viongozi.
nitawauliza. Kuna swali nitawauliza.
Huyu mtu amedanganya Ruto sana, ndio ameangusha hii serikali.
In fact, tumesaidia Kenya iende mbele.
Serikali. Haujasaidia serikali, umedanganya kila mahali.
Kwanza affordable housing na
Kuna swali nitawauliza.
Uliza swali.
Uliza.
Tukirudi.
Na hujanipea nafasi.
Je, tutakuja uje uchangie.
Yes.
Wewe umeongea.